Yes, bwana, moja ya vitu ambavyo nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli ameweza kuvizungumza ni kuhusiana na mpenzi wake Zuchu na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia mahusiano yao, lakini namna ambavyo yeye amekuwa akichukulia maneno mbalimbali ya watu. Anakwambia siku zote tayari mtu yoyote yule ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano, cha kwanza kabisa huwa anamueleza kwamba atambue ana date na Diamond, lakini pia vile vile atambue maneno yanaweza yakawa ni sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo cha kwanza inatakiwa kuweza ku accept situation hiyo and then wanaweza wakaendelea mbele. Kiukweli naweza nikasema jambo hili limekuwa ni kubwa, na nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa upande wake anakwambia wakati wote amekuwa akijaribu kuweza kuona ni namna gani ambavyo maisha ya yeye yanakuwa hayaharibu zaidi mahusiano yake, na hivyo amekuwa akimwandaa wakati wote mpenzi wake namna ambavyo anatakiwa kuweza kureact, kwa sababu asipokuwa makini maneno ya watu yanaweza akakutoa mchezoni. Sasa anakwambia kwa kipindi chote ambacho yupo na Zuchu, mara zote amekuwa proud sana, kwa sababu Zuchu amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanamfanya yeye aweze kujisikia comfortable zaidi, na anakwambia mambo ambayo anapewa na Zuchu hakika ni siri yake. Anakwambia kuna maneno aliwahi kuyasikia kwamba ataachana. Jamani, anakwambia hakuna kuachana mtu, lakini kubwa kuliko anakwambia anampenda kweli kweli, na anasema Zuchu amekuwa akiendelea kumfanya Diamond Platnumz aweze kufeel proud wakati wote, na ni moja ya vitu ambavyo anakwambia Simba alikuwa akivitafuta siku zote. Sote tunatambua yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini anakwambia ahueni kubwa iliyopo ni kwamba hivi sasa watu wengi sana wameweza kutulia na maneno yamepungua, kwa sababu siku za nyuma watu walikuwa wakizungumza sana, na hivyo jambo hilo kwa sasa anaona kabisa kwamba kuna mwangaza mbeleni na mambo yanazidi kuwa mazuri kweli kweli. Jamani, watu wanadimandi kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava aweze kufanya namna yoyote ile ya yeye kuweza kuoa, na hii naweza nikasema ni jambo ambalo watu wengi wameendelea kulizungumza kwa muda mrefu, na wanakwambia hivi vitu vinazidi kuwa vizuri kwa sababu wanatamani kuweza kuona ndoa, na anakwambia hata wazazi wake pia wanatamani hicho kitu, lakini Simba anakwambia wakati ukifika basi watu watajua ukweli wa kila kitu na kitu kipi kitafanyika wakati gani, hivyo watu wanapaswa kuwa wapole. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Simba anakwambia muda ukifika kila kitu kitawekwa bayana. Kwa hivyo watu naweza nikasema tu kwamba ni wasihi, wanapaswa kuwa wapole ili mambo yote ambayo ameweza kuyazungumza nguli wa muziki wa Bongo Flava yaje kutimia. Lakini anakwambia Zuchu ni mmoja ya watu wastaarabu kweli kweli, na wanafanya mambo yake vile ambavyo yeye anaona ni sahihi, na anafanya kwa utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Anakwambia anampenda na anampenda kweli kweli, wala hatanii jamani. Kwa hivyo kama kuna mtu yoyote yule ambaye anajaribu kuweza kuona ni namna gani ambavyo anaweza akampata nguli wa muziki wa Bongo Flava, basi naweza nikasema ni pole yake. Lakini pia vile vile wakati huu Simba pia hafikirii kabisa kuweza kumwacha Zuchu. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.